Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid_Mtoro_TV, ikiwa leo ni siku njema, nimeamka na afya, hata nawe nadhani umeamka na afya njema. Tumshukuru Muumba ardhi na mbingu kuweza kutuamsha salama, na sisi kama jukumu letu Masjid Mtoro kuweza kukufikishia wewe habari kila kukicha, upate kujua mengi kupitia hapa Masjid Mtoro. Kama ilivyo ada na utaratibu kualika mashehati, maustadhati, mashehe na pamoja na walimu mbalimbali wa madaris. Hata wewe inawezekana siku tukawa tuko pamoja hapa tunaendesha pamoja kipindi. Leo ikiwa ni siku nzuri zaidi, ni mwendelezo wa vipindi vyangu. Studioni niko na mgeni, niko na Ukhty_Mama_Raya, kama ambavyo unaendelea kumfuatilia vipindi vilivyopita. Bado tunazungumzia mtazamo wa Uislamu juu ya elimu. Mama Raya, kwa mara nyingine tena niseme karibu sana studio za Masjid Mtoro.
Shukran.
Na kipindi tulichopita tulizungumzia mengi, wanaojua, wasiojua, elimu si kujua tu, ni jinsi gani ya kuipokea ile elimu kama vile tulivyoambiwa tusome. Nadhani tulikomea hapo. Lakini tukasema kipindi kijacho tutaendelea na amri. Amri hizi labda zilitoka kwa nani, kusisitiza kwamba tupate elimu zaidi.
Naam.
Nafasi hii ni ya kwako mtazamaji, naomba sasa tuungane moja kwa moja. Ukhti, karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inshallah biidhnillahi taala leo tutaendelea tena na sehemu ya pili kuhusu hii amri ya kusoma. Hii amri ya kusoma, kwanza lazima tufahamu kuwa hailengi fani maalum ya elimu, bali kila fani inatakiwa isomwe, kila fani itakayomwezesha mwanadamu kufikia katika lengo la maisha yake. Pia Uislamu umeipa elimu nafasi ya kwanza kwa sababu zifuatazo. Elimu ndio nyenzo pekee inayomwezesha mwanadamu kumtambua na kumwabudu Mola wake vile ipasavyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innama yakhsha Allahu min ibadihi ulamau, kwa hakika wanaomwogopa Mwenyezi Mungu miongoni mwa waja wake ni wale wenye elimu. Kwa maana bila ya kuwa na elimu hautakuwa na hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ukhti, hii nadhani ipo katika sura ya 5 aya 25 hii bila shaka.
Na
Twende.
kwani ukiwa na elimu yako ya dini, basi hiyo elimu yenyewe itafanywa kazi, basi lazima hofu ya Allah itajengeka katika nafsi ya kila mwenye elimu. Elimu iliyosomwa kwa mujibu wa Qur'ani na ndio nyenzo pekee itakayomwezesha mwanadamu kuwa khalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ulimwenguni. Jambo la tatu, kutafuta elimu ni ibada maalum. Kutafuta elimu ni ibada maalum ya hali ya juu kuliko ibada zote, kwa sababu ukiwa na elimu ndipo utakapofanya ibada zako kwa umakini, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala itakaposwaliwa vizuri, kwa maana ukiwa na elimu ya swala ukawa unaswali swala yako kwa ilmu, basi itakuondoshea mambo maovu na machafu. Wala dhikrullahu akbar, na ni dhikri kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam amesema nguzo kubwa ya dini ya Uislamu ni swala. Kwa maana mwenye kusimamisha swala ndiyo amesimamisha dini, na mwenye kuacha swala atakuwa ameivunja dini yake. Kutokana na Qur'ani na hadithi za Rasul sallallahu alaihi wasallam kuwa swala ni ibada yenye hadhi kuliko ibada zote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado ibada ya kutafuta elimu inachukua nafasi ya juu zaidi kuliko hata hiyo swala yenyewe, kwa sababu swala ukiiswali bila elimu, basi utakuwa ibada yako itakuwa haina maana. Utakuwa unaswali pengine kimakosa, unaswali hali ya kuwa swala yako haitimizi masharti yake, haitimizi nguzo yake, kwa sababu hauna elimu. Ndio maana tukaambiwa kwamba Elimu ina hadhi zaidi juu kuliko hata hiyo swala kama utaiswali bila ya kuwa na elimu nayo, kwa sababu hiyo swala haiwezi kusimama bila ya kuwa na elimu, na kuanzia udhu mpaka ile swala yenyewe yote. Vile vile mwenye elimu ana nafasi bora ya kumwabudu Mola wake inavyostahiki katika mfumo mzima wa maisha yake. Yaani kama huna elimu basi hata ibada zako zitakuwa hazina maana. Na ndiyo maana mtu mwenye elimu amelithibitisha hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba yarfa'il ladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu amewainua daraja wale walioamini miongoni mwenu na waliopewa ilmu, kwa maana wamepata daraja za juu. Kwa hiyo hapa tunaona wazi kwamba hakuna kitu kikubwa na kitu cha kwanza ambacho anatakiwa Muislamu kukifanya kama kutafuta elimu. Kwa hiyo lazima tutafute elimu kwanza, alafu mambo yote ndio yatakuja. Huwezi kufanya jambo lolote bila kuwa na elimu. Hata mazingira ya nyumbani, huwezi kuwa na mazingira ya nyumbani labda katika mapishi, katika mambo yote bila ya kuwa na elimu. Kwa hiyo kila kitu kina elimu yake. Hata hii mitambo tumekaa hapa, kama huna elimu huwezi kuendesha haya mambo, kwa sababu lazima kwanza uwe na elimu ndio upate. Kwa hiyo elimu ni kitu cha kwanza cha kujifunza, na katika ibada huwezi kufanya ibada yoyote bila kuwa na elimu ya dini.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, elimu ni kitu cha kwanza. Huwezi kujifunza ama huwezi kufanya chochote kama hujajifunza kwa kupitia elimu, na ndio maana hata chochote kile ambacho kinafanyika kina mwongozo wake. Simu hiyo ambayo unaitumia, wakati unainunua simu, kuna ile wanaita menu, ni ya elimu ya ile simu jinsi ya kuitumia. Hata sisi wanadamu wakati tumeumbwa tumepewa menu yetu ambavyo ni vitabu vitukufu vyenye maelekezo jinsi gani ya kuishi, jinsi gani ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Huu ukti, labda nikija hapa kwenye hizi amri za elimu kwamba elimu ndio kila kitu. Kuna watu labda wanaidharau hii elimu kwamba mimi najua tu, hii inakuwaje?
Hauwezi kujua bila kujifunza, lazima ujifunze ndio ujue. Sasa wale ndio wakati mwingine mtu anaweza kukwambia kitu alafu anakuambia mimi sijasoma lakini kwa hili hunidanganyi. Hapa atakuwa amekosea, anajidanganya yeye.
Anajidanganya yeye.
Wapo watu unawaambia wewe jambo la maana, unawaambia jambo la faida yao, lakini nakwambia mimi sijasoma lakini kwa hili a. Kwa hiyo huwezi kujua bila kujifunza, lazima ujifunze kwanza ndio ujue. Na huwezi kuendesha dini bila ya kuwa umejifunza kwanza. Huwezi kufanya ibada ya swala bila ya kuwa na elimu ya ibada ya swala. Huwezi kufunga mwezi wa Ramadhani bila ya kuwa na elimu ya saumu. Huwezi kwenda hija, na ndio maana watu wengi wanapokwenda hija hawana elimu, wanakoroga mambo kule. La huku wanapeleka huku, la huku wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Wameondoka katika miji yao makwenda hija, hawana elimu ya hija. Kwa hiyo lazima elimu, mtu asijidanganye akasema mimi ninajua wakati hajajifunza kujua.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, tofauti ya anayejua na asiyejua ni elimu. Na hapa ukti tumeona unazungumzia watu wanaokwenda hija kwamba wanakosea kwa sababu elimu hawajaizingatia, labda niseme hivi.
Naam.
Lakini hizi taasisi ambazo zinahusika kupeleka mahujaji na mahajati hawa hija wanakuwa wanaendesha zile semina, lengo ni kutoa elimu.
Ndio.
Tatizo hapa liko wapi? Hawa mahujaji na mahajati hawa hawazingatii zaidi, ama ile hamu ya kutaka kwenda kufanya ile ibada tukufu kwamba labda ndio inakuwa imewajia sana mpaka naona ngoja nikifika kule ndio nitaendelea kujifunza.
Miongoni mwa wanaotoa elimu za hija ni mie pia. Mimi natoa elimu za hija katika kabla hatujaondoka hapa, zile semina za hija, na mpaka tukifika kule tunaendelea kutoa semina za hija.
Semina zile tunaita semina.
Tatizo linakuja, kuna baadhi ya watu wanajiamini, hawaji kwenye semina wala huwaoni kabisa wewe kwenye semina za hija, lakini ukifika kule wakati mnasafiri utakutana nao airport, unapanda nao ndege, ala, kumbe na huyu anakwenda na taasisi hii. Unaona, ukimuuliza mbona hatujakuona kwenye semina hata siku moja, anasema kazi zimenizidi, mambo yamenizidi, ndio maana sikuwahi kuja katika semina. Sasa hawa ndio wale wanaokwenda kuvuruga. Taasisi zinajitahidi alhamdulillah, na tunajitahidi kuelimisha watu hasa katika swala zima la kwenda kufanya ibada kule. Kwa hiyo tatizo linakuja pale mtu anapodharau, anathamini kazi zake, Kuliko kutafuta ilmu kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anapofika kule sasa hajui aanze vipi, hajui afanye vipi, anakwenda kujikoroga.
Mtazamaji, darasa ni kubwa sana na tutaendelea kuwa naye biidhnillah Ukhty_Mama_Raya hapa akiendelea kutupa haya na yale juu ya mtazamo wa elimu juu ya Uislamu. Tunaona tunadharau muda mwingine kwenda kwenye semina kama hizi, na tunapofika kule sehemu takatifu Maka, Madina, tunaacha yale mengine kuyafanya kwa sababu huku mwanzo hatukufuatilia kujua huu mtazamo wa elimu juu ya Uislamu, na ndio maana tunatakiwa tusome ili tuweze kuyajua haya. Labda unadhani Mama Raya, nini tukifanye ama nini wakifanya hawa watu?
Kufanya ni kujitahidi, kwa sababu kama tulivyosema mwanzo kwamba hauwezi kufanya jambo, hasa tukija katika upande wa kina mama. Ona, upande wa kina mama wako sana nyuma katika swala zima la elimu, hasa elimu ya dini. Mama wa Kiislamu yeye hana nafasi, lakini yuko katika ishtighali zake za kidunia, yeye yuko kwenye biashara zake. Sasa kukosa elimu hapa ndio kinakuwa mambo yote yanaharibika. Tunaharibikiwa katika malezi, tunaharibikiwa katika ndoa zetu, tunaharibikiwa katika yani maisha, tunaharibikiwa katika kila kitu. Kwa hiyo cha kufanya ni kujitahidi, kwa sababu Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amesema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanaweza kuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Kona haiwezekani. Lazima mwenye kujifunza atajua na aliyejiachia hakujifunza hatojua. Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa wanaojua na wasiojua.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, darasa kubwa tunaendelea kulipata kutoka hapa studio tukiwa naye mgeni wetu Ukhty_Mama_Raya, na mengi ataendelea kukujuza. Ungana nasi tu Masjid Mtoro, simu yako ya mkononi, subscribe pale Masjid Mtoro ili uweze kuwa mmoja wa watu wanaofuatilia vipindi vyetu. Kipindi ni umuhimu ama mtazamo wa elimu juu ya Uislamu. Ukhty_Mama_Raya akiwa anaendelea na darasa hili. Niseme tu muda si rafiki sana, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi kipindi kijacho. Kipindi kijacho tutaangalia umuhimu wa elimu kwa wakina mama ama wanawake. Niseme tu ahsantum bi khair. Mimi ni Sheikh Mungia kutoka hapa studio za Masjid Mtoro. Ahsantum Mama Raya, nikushukuru sana.
Inshallah, jazakumullahu khair.
Amina.